Wangu.
Acha maneno.
Nataka nikufanye kitu ambacho kama nilichofanya mzee mmoja Mbagala huko mdogo wangu.
Watu kama hao unajua wanaongea ongea sana, mwisho siku hamna kitu.
So naongea, wewe subiria uone. Mimi mwenzako Mbagala nimeshinda nyumba. Sasa hivi nikifika maskani mimi nakunywa kahawa, story nyingi. Mzee mifika kipindi sasa wanao mwana wote mzee ana akili.
Leo usipoangalia huyu anakufunga kwa maneno.
Mwache aongee.
Sasa unacheka nini?
Mwache aongee. Azata atanichanganya. Sasa huyu ana akili, yani anapewa nyumba na wazee, afu wazee wenyewe wa Mbagala. Hivyo, ongea hivyo hivyo.
Kupita hili dude.
Sasa kumbe vipi?
Ongea hivyo hivyo.
Maisha haya. Yaani huyu bwana anaongea kama ili dude unasema
Babu,
Watu kama mimi ndo nawataka.
kazaliwa nalo.
nikipata hela sasa hivi mimi nanunua gari, nyumba ninayo Mbagala. Hangaika.
Kwa ajili ya ili dude.
Usiniige.
Mdogo wangu kwanza cheza kete ya ushindi. Siku nyingine usicheze hiyo.
Wewe tulia bwana.
Kete yako ya ushindi ilikuwa hii huku unapita humu.
Alafu ile dude sheria yake ni one touch. Kwanza
Tatizo lake anaongea sana mpaka ananichanganya.
Mapema.
unajua sheria ile dude kwanza.
Sawa, wewe si umempata huyu, naona maneno mengi
One touch.
Bwana, tuendelee kucheza bwana.
unamfungia maneno. Mdogo wangu dude unaliharibu mwenyewe hili.
Ndugu wangu nakufunga.
Huwezi ukanifunga.
Tuweke dau.
Sasa unanifungaje?
Tuweke dau.
Sawa.
Laki laki.
Haki sina.
50,000.
Sina hela.
Basi tuata 5,000 basi.
Sina hela za mchezo.
Kwa sababu unatembeaje kizembe?
Za kuchezea.
Basi sikiliza, nakupa nafasi nyepesi. Atamfunga mwenzake, anamnyoa nywele, anamtoa na nyusi. Upo tayari?
Cheza bwana, mimi sitaki michezo yako ya ajabu ajabu.
Tukubaliane basi kwanza. Tukubali.
Michezo yako ya ajabu ajabu mimi sitaki, mtu cheze draft tumalize.
Kuna mwenzako alijichanganya huko tandika magurumbasi. Nakubali, nikamfunga. Nikamnyoa kipara, nikamtoa na nyusi. Nyumbani kwao bwana, siku kulikuwa na kikao cha harusi. Anafungua mlango tu, mama yake kedere kedere kedere.
Sitaki michezo ya bwana, tucheze draft bwana. Mimi
Mama kamsahau mwanawe, sasa naye hangaika.
hivi mtu mzima mpe nyumba huyu kisa draft tu.
Basi cheza kwanza niyo hii kwa hili kwa hili kakukausha.
Wewe unabisha nini?
Kwa hili umekauka.
Angalia wazee
Kwa hili umekauka
Wewe unabisha?
wengine wanakulainisha.
hili kakukausha.
Alainishe.
Hivyo unatoa kete za bure mwenyewe, unazitoa mwenyewe kete za bure.
Tulia.
Wewe ushapigiwa kijijini huko unaitwa rudi nyumbani.
Tatizo lako maneno mengi mdogo wangu.
Halo.
Halo, habari yako?
Safi tu za kwako.
Salama, unaongea na Douglas Joseph Makopa kutoka mtandao unaotumia.
Simama hata huko.
Ndio.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Bakari Salumu.
Unaitwa Bakari Salum. Namba yako ulishawahi kushiriki katika michezo yetu ya bahati nasibu?
Gawio la bahati.
Ndio, ulishawahi kushiriki, maana tunaona namba yako imeshinda hapa.
Wenzako wananiogopa sana. Nashangaa unajiamini. Kuma, yaani wewe hujui kitu unasukuma.
Nishawahi kushiriki.
Acha maneno.
Ulishawahi kushiriki?
Babu wewe na simu zako sokaongelee huko
Nishawahi kushiriki.
Cheza.
bwana.
Nakwambia hivyo kwa sababu namba yako hapa inaonyesha imeshinda shilingi 500,000. Sasa nataka nijue utaipataje hela yako.
Namba yangu imeshinda 500,000. Oya, kuna mtu kanichanganya huko. Kanipigia simu ananiambia namba yangu sio imeshinda kwenye bahati nasibu 500,000.
Mzee angalia asije kuwa matapeli hao.
Acha hivi wewe, acha kiroho papo, hichi kinyongo mimi kaka yako. Unasema hapa?
Yaani muuza viazi uje kushinda rafiki yangu.
Vipi, mbona kama uko kwenye makelele?
Nipo kwenye makelele kidogo, si unajua hapa niko na vijana hawa.
Sikilia simu zako angalia huko.
Hebu sogea pembeni kidogo nikuelekeze namna ya kuipata pesa yako.
Hapa.
Acha kajichanganya huko.
Simu zako huko.
Wewe hangaika.
Ngoja nisogee pembeni brother.
Na pensi lako lile limeisha.
Oh, angalia asije kuwa matapeli hao.
Sasa nishasogea hapa, niko kwa huku kidogo. Ndio ndugu yangu.
Ushatoka kwenye makelele?
Nishatoka kule kwenye makelele, sasa hivi niko sehemu tulivu kabisa na kusikiliza kakaangu.
Maana ulikuwa kwenye makelele pale, ulikuwa kwenye msiba nini?
Sio pale nilikaa tu na vijana wanapiga piga kelele, wanacheza madude yao tu hayana msingi wowote sasa hizi mchana wote huu.
Okay, sasa nataka nikuelekeze namna ya kufanya ili uweze kupata pesa yako. Simu yako si unayo hapo mkononi?
Ndio hapa ambapo tunaongea hapa sasa hivi.
Sasa fuata maelekezo nitakayokuambia ili tuweze kuingizia pesa yako sasa hivi.
Ndio. Nitashukuru sana kakaangu. Nataka kuniingizia sasa hivi.
Ndio. Kwenye akaunti yako kulikuwa na kiasi gani?
Kwenye akaunti yangu ya kuwekea hela.
Kwenye simu yako wewe.
Balance yangu kuna kama 80,000 hivi na kitu kama 85,000 hivi na 600 hivi.
Okay. Kwa hiyo tukikutumia kiasi chako cha shilingi 500,000 jumla kutakuwa na kiasi gani?
Yaani hapo mkiniwekea hiyo 500,000 yangu inakuwa 585,600.
Aha, okay. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Bakari Salumu Mzeru. Si ndio inavyosoma kwa nani line yangu eh?
Ndiyo, tunaiona.
Basi ndio hivyo hivyo kakaangu.
Ah, ulisema uko Mwasonga eh?
Mwasonga Dar es Salaam Mwasonga huko.
Ah, sasa sikiliza. Ah, bonyeza nyota
Nibonyeze nyota. Nyota tayari.
150 nyota 01
01
reli,
alama ya
alama ya reli,
ile
bonyeza okay.
Tayari.
Bonyeza namba 1.
Namba 1.
Okay, tayari. Una control number?
Kwa kweli sina, mkinigaia kabisa itakuwa mmenisaidia sana kakaangu.
Okay, sawa, kwa sababu nafikiria nikikutumia hivi kawaida inaweza ikakugharimu kwa sababu unajua kuna vati. Sasa mimi sitaki ifikie huko. Sasa nisikilize.
Nakusikiliza kakaangu.
Okay, sasa andika 0676
0676
22
22
22 tena mwisho 29.
Mwisho 29. Tayari.
Bonyeza okay. Okay, sasa ulisema kuna 80,000 ngapi?
85,600 kakaangu.
Okay, sasa weka 80,000, hiyo inayobaki inakuwa kama ni VAT.
Ni hiyo 5,600 itakuwa kama VAT.
Ya.
Niingize 80,000. 80,000 kamili umesema eh?
Ya.
Haya. Tayari. 80,000 tayari.
Umeshaandika. Namba yako ya siri si unaifahamu? Okay, sasa weka namba yako ya siri ili ujisajili. Ikitumwa ile 500,000 ina maana inakuwa inajumlishwa kwa pamoja.
Haya. Tayari.
Bonyeza okay.
Tayari nishabonyeza okay.
Subiri kidogo, subiri kidogo, kuna maelekezo nakupa.
Kaka.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Oi. Nimekutumia hela hapo, umeiona? Haya basi poa poa mzee baba.
Asante, tunashukuru sana.
Sasa unashukuru vipi wakati naona hii 80,000 huko kwenye simu yangu imetoka sijui yani kama mimi ndo nimetuma 80,000 kwako?
Huo ndo mchezo wenyewe ulivyo. Hamna shida, tunashukuru sana. Umesema ulikuwa unacheza draft eh?
Mimi nilikuwa sichezi, nilikuwa nawaangalia tu ndugu zangu ndo walikuwa wanacheza wao.
Sasa endelea kuwasupport, endelea kucheza draft.
Sasa mbona 80,000 humu ndo imetoka imekuja kwako kaka?
Mchezo wenyewe ndo ulivyo hivyo.
Halo? Halo?
Kama analia.
Hapo nilipokuwa nakutaka.
Mbona kama sauti kama
Analia?
Oh, vipi bro? Vipi bro?
Harmonize.
Harmonize? Kafanyaje?
Nimemkumbuka tu.
Bro, serious yo.
Hivi yule aloimba kwa sababu ya ulofa anaitwa nani yule?
Top C huyo.
Top C. Jamaa kaimba yule. Nyimbo ina ujumbe sana hiyo.
Ukashatapeliwa huyo. Bro.
Nimetapeliwa.
Wamekupiga.
Wewe njoo kwanza, njoo, njoo.
Tukaendelea kucheza draft.